Kwenye kiwambo chako kulikuwa na sheria ya kuhakikisha kuna usalama shuleni, na sheria hiyo ilikuwa inasema kwamba vitanda katika mabweni vinafaa vizingatie umbali wa mita 1.2, mabweni yawe na milango ya kutorokea wakati wa majanga, haswa mikasa kama hii ya moto kama ule ambao uliweza kutokea katika eneo la Endarasha. Vilevile madirisha yajengwe bila kuwa na vyuma ili kuruhusu wanafunzi kutoka, haswa wakati wa mikasa kama hiyo. Vilevile mtazamaji, tuangazie mengine ambayo yamo kuhusiana na sheria hiyo, ni kuhakikisha kwamba mengi yanazingatiwa, na unapoona kwenye kiwambo chako moja kwa moja ni kuhusiana na vifaa vya kuzima moto viwe katika eneo la ama katika shule, ili kuhakikisha wanafunzi wanafahamu kwamba kuna hatari ili waweze kusaidika, haswa kuwepo pia na king'ora. Vilevile kubuniwe kamati ya kuangazia usalama shuleni kulingana na sheria ya mwaka 2008, na vilevile wanafunzi watayarishwe vilivyo ili kuweza kukabili majanga yanapotokea. Maswala muhimu sana, ukiwatayarisha wanafunzi kisaikolojia na namna ya kudhibiti majanga inakuwa bora zaidi. Vilevile mtazamaji, kingine, shule zinafaa kuhusisha jamii inayowazingira. Kwa mfano katika ile jamii ya pale eneo la Endarasha wahusishwe kikamilifu kuweza kujua eneo hilo ili waweze kuelezea ni vipi wanaweza kusaidiana na shule hizo. Vilevile shule zinafaa kuweka sera zitakazosaidia wakati kunatokea mikasa kama hiyo. Mtazamaji, ndo sheria za mwaka 2008 ambazo ziliweza kuwekwa kuhakikisha kuna usalama shuleni. Mtazamaji, ndo maswala ambayo tunayaangazia siku ya leo, na hapa studioni siko peke yangu.